Na gavana alikuwa Nairobi Sonko ako hapa na nitawaalika wazungumze, si ndio hiyo? Your Excellency, leo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sisi watu wa Kenya Kwanza, we must thank God for the journey that we've taken. Haijakuwa rahisi kwako Your Excellency, tumepitia milima na mabonde, lakini Biblia inatueleza katika Zekaria 4:6 that it is not by power, it is not by might, but by the Spirit, says the Lord. Wale wametupangia na serikali na majeshi na mapesa na deep state, wewe umesimama na wananchi na Mungu, na tunajua ya kwamba Tuesday tarehe 9 tutapata ushindi kwa urais na ushindi kwa viti vyote, si ndio hivyo? Kanairo mpo? Kanairo sigawa mjamo. Your Excellency, hata mimi waliniwekea maneno, walisema nimefika class 2. Waliniwekea maneno lakini ukweli ukadhihirika, si ndio hiyo? Nairobi si ukweli ilionekana? Si mliona nikinyorosha mtu juzi kwa debate mapema mapema, pakachorwa mtu akaanguka pungulu pa na mpaka wakakosa maswali ya kuniuliza, wakaniuliza ati jina yako ni nani? Huyo jamaa wakauliza mambo ya maji, nikaeleza vizuri kuanzia 1907, 1936 tukapiga hesabu. Yeye akauliza mambo ya maji akasema nini? Ati Martha Karua, kwa sababu yeye ni project, si ndio hiyo? Nairobi gavana ni nani? Gavana ni nani? Asubuhi na mapema, si ndio hiyo? Na tunaamka saa ngapi tarehe 9? Hamlali. Hamlali tarehe 9. Hata ile mambo wanapanga, wacha wapange. Hao ndio wako na kura ama ni sisi? Ni machiefs na wadosi wako na kura ama ni sisi? Si ni sisi wananchi? Na tumeamua sisi katika Kenya Kwanza hatuna makasiriko, tuko na matumaini ya kuwa Kenya itabadilika tarehe 9, ya kuwa vijana wetu watatoka kwa dimanga juu mmekaa kwa mawe, si ndio hiyo? Mavijana, si mnanicheki? Si mimi ni kijana kama nyinyi? Imebaki tu watu wamoja tuvuke gavana ni watoe kwa dimanga mavijana. Ama aje siku zote. So mimi nataka niwaletee viongozi ambao watatuzungumzia. Kwanza nitaanza na Deputy Governor anaitwa Njoroge Muchiri ambaye tutafanya kazi na yeye katika kaunti ya Nairobi. Makofi ya Njoroge Muchiri, Deputy Governor, haraka haraka. Haya, mnaona huyu jamaa? Watu wa Nairobi, mnaona huyu jamaa? Huyu anaitwa Njoroge Muchiri. Mnamuona vizuri? Anakaa mtu wa kujiuzulu? Anakaa mtu anatoroka job? Sisi tumekubaliana tutafanya kazi pamoja kama marafiki na kama mandugu, si ndio hiyo? Kenya mzima madeputy governor wengi kazi yao ni tatu: chai, mandazi na kusoma gazeti. Lakini huyu Muchiri atakuwa yeye ni waziri in charge of biashara, masoko na mambo ya license. Mambo ya kanjo kusumbua vijana wetu itaisha. Mambo ya kanjo kusumbua wahokas na kina mama itaisha. Mambo ya kubomolewa Nairobi itaisha. Ati unaamka asubuhi na ukikuja jioni unapata nyumba yako imebomolewa, itaisha. Tunarudisha heshima kwa watu wa Nairobi. Sawa sawa. Wacha Njoroge Muchiri awasalimie.
Watu wa Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nawasalimia na nakaribisha wageni wetu wote hapa Nairobi. Tunaomba Tuesday next week mtoke mchague serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na kiongozi wetu William Samoei Ruto, na hapa Nairobi iongozwe na Sakaja, ndio tuwafanyie kazi katika huu mji wetu na katika hii nchi yetu. Mtafanya hivyo? Mtachagua, mtapatia Ruto kura? Hebu nione kwa mikono nyote. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Jambo lingine ambalo tumesema, watu wa Nairobi nataka mnisikie. Sisi katika kaunti ya Nairobi, sisi ndo tunajua uchungu wa vita na utamu wa amani. Tumesema ya kwamba jirani yako ni ndugu yako, si ndio hiyo? Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mluhya. Hakuna shida ya Mkalenjin tofauti na ya Mkisii. Ndugu yako ni jirani yako. Tumesema tutakuwa na amani Nairobi. Sisi watu wa Kenya Kwanza tumeamua ni amani, sawa sawa, si ndio hiyo? Wale ndugu zetu wakifanya kampeni yao mwachane nao. Sisi sio watu wa mawe, sisi sio watu wa vita, kwa sababu wakati wa maandamano wadosi watoto wao hawakuangi hapo, ni watoto wa maskini. Mavijana tusitumiwe vibaya raundi hii, si ndio hiyo? Tutakuwa na amani, tutakuwa na upendo. Asanteni. Sasa acha nimuite ndugu yangu kutoka kaunti ya